Kama mnavyoona hali halisi, maji yamejaa, watu wameshindwa kupita, vitu vinaondoka, lakini hii yote inatokea kwa sababu hamna miundombinu, hamna mfereji ya kupitishia maji. Kama mnavyoona watoto wanashindwa kuvuka huku, wanashindwa kupita kutokana na hali halisi ya maji kujaa, wanashindwa kwenda makwao. Kwa hiyo wanasubiri watu ambao wataweza kuwasaidia kuvuka. Tuko hapa na mtoto ambaye ametoka shuleni. Mtazamaji wa Malenga Online TV, kwa jina naitwa Anna Francis, nikikuletea matukio mbalimbali yaliyotokea leo kutokana na mvua kubwa iliyonyesha hapa jijini Dar es Salaam, nikiwa katika mtaa huu wa Sinza Lion, mtaa wa Twiga. Kama mnavyoona hali halisi, maji yamejaa, watu wameshindwa kupita, vitu vinaondoka, lakini hii yote inatokea kwa sababu hamna miundombinu, hamna mfereji ya kupitishia maji. Kama mnavyoona watoto wanashindwa kuvuka huku, wanashindwa kupita kutokana na hali halisi ya maji kujaa, wanashindwa kwenda makwao, subiri watu ambao wataweza kuwasaidia kuvuka. Tuko hapa na mtoto ambaye ametoka shuleni sasa mrefu kidogo kusimama hapa kutokana na maji, anasubiri maji yapungue alafu then ndo apite. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Ibrahim Rajabu.
Ibrahim Rajabu. Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Unasoma darasa la sita. Hii hali ambayo imetokea leo hapa na unahitaji kwenda nyumbani. Wewe ukiwa kama mtoto mdogo na ni mwanafunzi, unaomba nini kwa serikali ili iweze kusaidia hapa ili siku nyingine ikitokea tukio kama hili uweze kupita kwa usalama?
Kusaidia kujenga miundombinu
Miundombinu kama
kama mfereji kupitishia maji na hivyo tu.
ndio vizuri. Kama mlivyomsikia mtoto mzuri ameomba serikali iwatengenezee miundombinu ya kupitishia maji ili yeye aweze kuwa salama zaidi. Anapotoka shuleni apite kwa usalama na hawezi kufika nyumbani kwao. Hapa anashindwa kupita kutokana na maji yamejaa. Mtu kama hivi huwezi kupita. Hapa kama unavyoniona namsaidia huyu mtoto hapa kuvuka, japokuwa na mimi naye ndio hivyo hivyo na changa changa hesabu za kuvuka taratibu taratibu, ila maji ni mengi sana kama mnavyoona. Maji yamejaa sana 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 sana. Nashindwa. Miundombinu ni kitu cha muhimu katika maisha. Mtazamaji wa Malenga Online TV, kama mnavyoona tushamfikisha mtoto salama nyumbani kwao. Yote wa Malenda Online TV, kama mlivyoona, nimewaletea habari fupi ya tukio la leo kutokana na mvua kubwa iliyonyesha hapa jijini Dar es Salaam. Athari walizozipata watu wa maeneo ya Sinza Lion, mtaa huu wa Twiga, kujaa kwa haya maji. Tunaishia hapo kwa leo kwa sababu tukio ndio hivi kama mlivyoliona na nilisharipoti kwenu. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Anna Francis. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kipindi hiki ili tujue watu wengine wamepata athari kiasi gani, maana na hisi sio mtaa huu tu, hata mitaa mingine na hisi wameweza kupata athari kama hii. Kwa hiyo mtazamaji wetu usiondoke, baki nasi. Kwaherini.